Na mtazamaji wa Jambo TV, tunakushukuru sana kuendelea kuwa nasi. Tunakualika katika matangazo haya ya moja kwa moja, lakini ni mahojiano maalum na makamu mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo Tanzania Bara, Isihaka Rashid Mchinjita. Ni kwa mara ya kwanza tunakutana naye katika exclusive interview. Kwema?
Kwema, mambo yanaendaje?
Mambo yanaendaje?
Safi, mzima bwana.
Kiti kimezoeleka?
Ah, sana. Tunajua tulikuwa tunajiandaa na nafasi hii na tumetoka kuwa mwenyekiti wa mkoa. Unapokuja kwenye makamu mwenyekiti wa chama taifa, unaendelea na wajibu wako kutokea pale ambapo mlikuwa tumeanza. So maisha ya makamu mwenyekiti yameanza vizuri naona.
Kuna utofauti gani pengine umekuwa mjumbe wa kamati kuu na ulikuta wenzako ikiwemo Dorothy Semu ambaye alikuwa anashikilia kiti hicho na viongozi wengine waandamizi ambao walikuwepo hapo awali. Umeona kuna tofauti gani kati ya namna ambavyo ulikuwepo kama mjumbe wa kamati kuu, mjumbe wa kawaida ukiwa pia ni mwenyekiti wa mkoa wa Lindi, lakini mpaka sasa kushika kiti kikubwa kiasi hiki?
Of course tofauti ya kwanza ni ya majukumu. Majukumu ya makamu mwenyekiti yanahusisha masuala mahususi. Unapokuwa mjumbe kwa mfano wa kamati kuu unakuwa ni sehemu ya kamati kuu. Kwa hiyo wajibu wako mkubwa ni kama think tank ya chama. Mnachakata mawazo, mnaona namna gani yakafanyiwe kazi, then mnawaachia watendaji na viongozi wakafanyie kazi. Unapokuwa makamu mwenyekiti unakuwa na wajibu wa ziada, kwa sababu nafasi ya makamu mwenyekiti inakupa kwanza unakuwa ndio mkuu wa shughuli za kisiasa kwa upande ule ambako wewe unakuwa makamu. Mimi makamu mwenyekiti Tanzania Bara, kwa unakuwa mkuu wa shughuli za kisiasa Tanzania Bara, unao wajibu kwa hiyo kuona michakato ya kisiasa inaendaje na masuala mbalimbali yanavyofanyiwa kazi. Lakini unao wajibu pia wa kuangalia utendaji wa chama kuanzia ngazi ya taifa, lakini pia na kule chini, hasa katika wakati kama huu ambapo shughuli za siasa kilele chake ni chaguzi. Mwaka 2024 tuna chaguzi za serikali za mitaa, mwaka 2025 tuna uchaguzi mkuu. Kwa hiyo ni wakati ambao heka heka na shughuli za vyama vya siasa zinakuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo mara tu baada ya kupata nafasi kama makamu mwenyekiti wa ACT Wazalendo, wajibu wangu wa kwanza ulikuwa ni kuona kuwa ACT Wazalendo inakuwa kwenye peak ya kuona mwelekeo na michakato ya kisiasa hasa kuelekea katika chaguzi za mwaka 2024, uchaguzi mkuu mwaka 2025, mambo yanakuwaje.
Na hapo pengine watu wanasema ni kwa namna gani pengine chaguzi zote zinapopita huwa pengine zinaacha makovu, na aidha ndani ya chama hata nje ya chama. Mna mtihani ambao mko nao, mmetoka kwenye uchaguzi wa ndani ya chama ambao wewe pia umepata nafasi hii kupitia mchakato huo. Lakini wakati huu ndio wakati ambao kimsingi mnaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, mnaelekea kwenye uchaguzi mkuu. Wewe kwa niaba ya viongozi wenzako wapi ambao mmeingia madarakani, kwa namna gani mnatengeneza mazingira rafiki kuanzia ngazi ya chini michakato ilikopita, kama kulikuwa na makovu pengine yamalizike yasije kuleta madhara kwenye uchaguzi za kimaamuzi?
Naam, bahati nzuri sana ACT Wazalendo tumekuwa na chaguzi ambazo ni transparent, za wazi lakini pia za kuaminika, chaguzi ambazo zinawaacha mkiwa mmefanya maamuzi ya nani wanakuwa viongozi wenu katika nyakati zote na ngazi zote. Kwa tumetoka kwenye uchaguzi wa chama taifa, baada ya hapo wajibu wa chama ni kuona mnavyotumia viongozi wenu, ngazi mbalimbali za viongozi kuhakikisha kuwa mnajiandaa kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa. ACT Wazalendo tunajua kwamba wajibu wetu mkubwa ni kuwaongoza Watanzania kutoka hapa tulipo, kuhakikisha kwamba wanajikomboa kiuchumi, wanajikomboa kisiasa, wanajikomboa kijamii. Huu ndio wajibu mpana wa ACT Wazalendo. Ndio wajibu ambao watu wote wanaopata nafasi kama viongozi baada ya tu ya kuchaguliwa wanapaswa kuufanyia kazi. Na wanachama na wale wote waliokuwa wanagombea, wajibu wao ni kusaidiana na hawa viongozi kuona kuwa malengo haya makubwa ya chama yanafikiwa. Wewe unafahamu ACT Wazalendo hivi tunavyozungumza ni sehemu ya serikali ya Umoja wa Kitaifa kule Zanzibar. Kwa hiyo ni chama ambacho kinao wajibu wa kuona nchi inakwendaje. Kinao wajibu wa kuona Zanzibar baada ya miaka mingi ya chaguzi za mauaji, nini kitakwenda kutokea mwaka 2025. Mnao wajibu wa kuona kuwa mwelekeo wa uundwaji wa serikali katika uchaguzi wa mwaka 2025 utakuwaje, na ACT Wazalendo inajiandaa kuunda serikali ya Zanzibar. ACT Wazalendo inajiandaa kuongoza Watanzania kuhakikisha kuwa tunakuwa na uchaguzi unaoaminika, uchaguzi ambao yule aloshinda anatangazwa, na hatuifanyi Tanzania Katika kipindi cha chaguzi kuwa ni kipindi cha kushuhudia disappointment kubwa ya Watanzania kuwa ni Watanzania. Kwa wajibu huo mkubwa ukiuvaa, unaona kuwa mkitoka kwenye uchaguzi mnakuwa mmetengeneza machineries, mnatengeneza means za kupigana kuhakikisha kuwa mnaiongoza harakati ya nchi yenu kufika pale ambapo kila Mtanzania atajivunia kuwa ni Mtanzania. Wajibu huu mkiubeba kwa ukubwa wake, kwa kweli baada ya uchaguzi mnayaona majukumu, na mnayaona majukumu ambayo yanawaunganisha, mnaona majukumu ambayo yanawataka mfanye kazi kwa pamoja ili kuyapigania malengo makubwa ya taasisi yenu.
Pasi na shaka, wakati unakuwa na dhamira ya jambo hili haikuwa swala la mara moja. Ulitafakari, pengine ukashirikisha watu wako ambao umeona wanastahili kwa wakati huo, ukaona bora ukachukue nafasi hiyo. Wakati unakwenda kuchukua, ulikuwa na vision na mission ya kuiona pengine unaitoa ACT kwa nafasi yako pale ilipo kuelekea. Nini ambacho pengine uliwaambia wana ACT tukianzia hapo, na unafikiri mpaka hivi sasa kwa namna gani umeweza kukidhi mahitaji yao kwa muda mfupi ambao umekuwa ofisini?
Naam, asante. Ni kweli wakati unajiandaa kwenda kuchukua wajibu mkubwa kama huu, jambo la kwanza unalopaswa kujiuliza, uta add value gani kwenye chama? Utakwenda kusaidia jambo gani ili kuona kuwa malengo ya taasisi husika yatakuwa yanafikiwa. Na watu wote wanafahamu kuwa moja kati ya mambo ambayo niliahidi wakati nagombea nafasi hii, nilionesema kwa moja, tahakikisha kuwa tunajenga, tunaimarisha chama kwenye ngazi za msingi, kuhakikisha kwamba chama chetu katika ngazi za matawi, ngazi za kata, ngazi za jimbo na mikoa, tunakuwa na chama imara, chama ambacho kinaweza kupigania maslahi ya Watanzania kwenye maeneo yote ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia tuwe na ngome imara za chama, tuwe na ngome ya wanawake imara, ngome ya wazee imara na ngome ya vijana imara. Na mimi naamini tumeanza vizuri. Hivi tunavyozungumza leo, kila mmoja anaweza kuona wajibu unaotekelezwa na ngome ya vijana, wajibu unaotekelezwa na ngome ya wanawake, wajibu unaotekelezwa na ngome ya wazee. Lakini unaweza ukiona chama cha ACT Wazalendo namna kinavyofanya shughuli katika maeneo mbalimbali. Leo wakati mimi nazungumza na wewe hapa, naweza kueleza nini kinaendelea Lindi. Leo naweza kueleza nini kinaendelea Mtwara, nini kinaendelea Dodoma, nini kinaendelea Mwanza, Mara na maeneo mengine. Kwa ujumla kuna shughuli mbalimbali za kisiasa ambazo zinaendelea kwenye maeneo haya, na kumekuwa na mjengeko wa kitaasisi, kumekuwa na mwitikio wa majukumu kwenye ngazi mbalimbali. Unafahamu tumetoka kwenye maadhimisho ya miaka 10 ya ACT Wazalendo tuliyofanya Moshi, eneo ambalo kisiasa pengine huko nyuma watu wangeweza kusema kuwa ACT na Moshi ni wapi na wapi, lakini kila mmoja aliyokuja Moshi aliona mwitikio wa wakazi wa kaskazini ya nchi yetu kukipokea chama cha ACT Wazalendo, viongozi kutoka katika maeneo mbalimbali, namna walivyoshiriki kwenye jambo hilo muhimu sana na kuonesha ari na morali ya kukitumikia chama chao. Kwa huu nadhani ni mwanzo mzuri na unafungua milango pengine katika maeneo ambayo huko nyuma watu wangeweza kujiuliza ACT ipo huku, ACT nafikiria kuwa na nguvu katika maeneo haya. Yaani haya ni mambo ambayo tumeyapa nguvu kama chama, na binafsi na furahi kuona kwamba nimeshiriki kwenye mambo haya ambayo ni ya msingi na ya umuhimu mkubwa sana. Tumefanya uzinduzi wa nembo mpya ya chama ambapo tumeeleza malengo na mwelekeo mpya wa kitaasisi tuliokuwa nao na namna ambavyo tunapaswa kunyumbulika na kufanya shughuli kuelekea kipindi hiki cha chaguzi, kuelekea mwaka 2025, kuelekea matokeo makubwa ambayo tunatarajia kwenye miaka miwili hii ambayo kwenye chama chote cha siasa katika nchi yetu kinapaswa kujipima kuwa kinakwenda kujitathmini kwa kiwango gani katika mambo haya ambayo yanakwenda kutokea katika taifa letu.
Pasi na shaka maandalizi haya yote kama ulivyosema yanaelekea kwenye chaguzi mbili kubwa ambazo nchi yetu inaikabili siku za usoni, kwa maana ya uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu. Lakini hata hivyo bado mpaka hivi sasa tafsiri halisi ya ACT Wazalendo haieleweki. Wapo ambao wanasema kuna nyakati unaona kama wako hivi, kuna wakati unaona kama wako hivi. Misimamo yao iko hivi kwa maana ya kukubaliana baadhi ya hoja zinavyokwenda, muda mwingine huwaelewi. Hivi karibuni nimetoa msimamo wa kutoshiriki uchaguzi kule visiwani Zanzibar kwa madai tu ya kwamba yale ambayo mnayahitaji hasa wajumbe wa Tume Huru ya Uchaguzi wajiuzuru na mwisho wa siku wapatikane wajumbe wapya. Kama mmesusia ule na kama zoezi litaenda hivyo mpaka kufika wakati mwafaka ambao wa uchaguzi wenyewe, nini kitatokea? Hatutaiona ACT katika mchakato wa uchaguzi?
Mambo mawili yanaweza kuwa majibu yangu kwenye hili. Mosi, ACT Wazalendo Haijawahi hata mara moja kukosa directions. ACT Wazalendo ndio chama ambacho katika wakati wowote wa uhai wake kilionyesha kipo wapi, kinakwenda wapi, na pale ambapo kumetokea changamoto tunapaswa kwenda kwa utaratibu gani. Tunakwenda kwenye chaguzi, na ni kweli mara tu baada ya serikali ya awamu ya sita kutoa room ya kuanza kujadili namna chaguzi zetu zinavyoendeshwa na namna ambavyo tunapaswa kuendesha siasa zetu, ACT Wazalendo ilitengeneza ramani ya namna ambavyo taifa linapaswa kutembea kutoka pale ambapo kila mmoja alikiri kuwa taifa limegubikwa na machungu ya hujuma dhidi ya chaguzi za mwaka 2019, uchaguzi wa mwaka 2020, hujuma dhidi ya maoni na matakwa ya Watanzania. ACT Wazalendo ikachora ramani tunaweza kwenda vipi, na watu wote wanaona kuwa ile ramani iliyochora na ACT Wazalendo ndio ramani iliyofuatwa na nchi. Sioni haya leo kusema kuwa chama cha ACT Wazalendo kilionesha kuwa kwa mujibu wa wakati na yale tuliyoyapitia tunapaswa kupitia michakato kadhaa. Mosi, tukasema lazima tuwe na mikutano ya hadhara, mikutano ambayo itarejesha zama ambapo wananchi wanajadili masuala mbalimbali yanayohusu maisha yao, masuala yanayohusu haki zao, namna ya kujiasembo na kudai kwa pamoja yale ambayo wanayataka. Hili lilikuwa ni jambo muhimu sana, na yeyote yule atakubali kuwa huwezi kutoa elimu ya uraia na wananchi wakaja kukaa pamoja kama hauna fursa hiyo ya kujenga mjadala. Hili ni jambo ambalo limesherehekewa na watu wote baada ya kufanikiwa, na kila mmoja angependa kujinasibisha na hayo yale yaliyotokea kama ni jambo alilolipigania. That was one. Lakini second, tukasema ili tuende mbele lazima tuje kuwa na sheria za chaguzi ambazo zitatupa uchaguzi huru na wa haki, na hilo ni eneo ambalo linapaswa kuanza, kisha tuende kwenye katiba mpya. Kwa nini tulisema hivi? Kwa sababu mwaka 2020 kulifanyika hujuma ya uchaguzi. Leo bunge la Tanzania ni bunge linalokaliwa kimabavu na wale ambao wamewekwa kwa hisani ya mtutu ya bunduki na wale ambao wamewekwa kwa hisani ya maamuzi ya mtu mmoja katika taifa. Hawa hawawezi kuja kuaminiwa kutuletea katiba mpya. Na kwa vyovyote mchakato wa katiba ni mchakato wa kisheria. Hakuna mchakato wa kisheria kwenye taifa lolote ambao hauendi kwenye bunge. Kwa kama unataka kupata katiba ya wananchi, katiba ambayo itakuwa na vionjo vya maoni ya Watanzania, ni lazima uanze kutengeneza hiko chombo kinachopaswa kwenda kusimamia mchakato wa katiba. ACT Wazalendo kasema lazima tuwe na sheria za uchaguzi ambazo zitawezesha kupata uchaguzi utakaopeleka Watanzania kwenye bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na bunge ambalo linaweza sasa kusimamia hayo mabadiliko ya katiba na likaaminiwa. Lakini ukasema lazima pia yafanyike mabadiliko madogo ya katiba, minimum reform, ili mabadiliko haya madogo yasapoti sheria ambazo zitatungwa. Na sote tunaona kuwa hiyo ndio track. Wakati wote kama taifa tulipokuwa tunajadili namna gani tunaweza kutoka hapa tulipo, tulikubaliana kwamba lazima tuwe na mabadiliko ya sheria, na sote leo ni mashahidi kwamba kumekuwa na sheria tatu muhimu zinazosimamia masuala ya uchaguzi ambazo zimefanyiwa mabadiliko. Fact tunajua hazikufikiwa mabadiliko haya kwa 100%, na sote tulikuwa tunajua kwamba mabadiliko haya kutokuwepo kwa 100% lazima iwe hivyo kwa sababu bunge ni la Chama cha Mapinduzi, na unapopambana katika masuala haya kuna gain, kuna mambo utapata, kuna mambo utayakosa. Na baada ya hapo, lakini minimum reforms hazijafanyika. Kwa tulikuwa tunasema lazima ili hizi sheria zilizotungwa zifanye kazi, lazima ufanye minimum reform ya katiba yetu. Usipofanya hivyo huwezi kwenda kupata mafanikio yoyote, na sheria hizi zitakuwa ni meaningless. Watu, Chama cha Mapinduzi na pengine wadau wengine waliona kuwa pengine inawezekana nia njema ya rais ikaamua hatima baada ya hizi sheria kuwekwa hadharani na kupitishwa na bunge na baadaye kusainiwa na rais. Lakini tulichokiona ni nini? Yale maoni yetu kwamba usipokuwa na minimum reform unaweza ukafanya mambo ambayo ni absurdity, ni upuuzi katika sheria. Leo tumekuwa na sheria ambayo inatengeneza tume huru ya uchaguzi. Sheria ambayo imebadilisha jina la tume ya uchaguzi kutoka kuwa tume ya uchaguzi ya taifa na kuitwa tume huru ya uchaguzi. Sheria ambayo inakuja kuwaacha watendaji wale wale, watendaji ambao mwaka 2020 wamepitisha wabunge 28. Wabunge wengi katika historia ya vyama vingi tangu vianze mwaka 92 kupita bila kupingwa, katika namna ambayo ya ajabu sana. Lakini pia wamepitisha madiwani zaidi ya 800 Bila kupingwa wa Chama cha Mapinduzi. Watu ambao wamesimamia uchaguzi ambao umeacha makovu. Tunao walemavu leo kutokana na uchaguzi wa mwaka 2020. Tunao wafu, watu waliofariki katika uchaguzi wa mwaka 2020. Tunao watu ambao hawataki kabisa, wamekata tamaa na kuona kama mchakato wa uchaguzi katika nchi hii unaweza ukaamua nani ni kiongozi wa Watanzania. Watanzania wako wanaoamini kuwa leo tunakaliwa na serikali iliyoko madarakani kama vile wakoloni walivyokuwa wanakalia taifa hili kwa kuwa na nguvu za kijeshi. Baada ya haya yote, na ndio yaliyofanya tuje tujadili. Kwa baada ya kujadili tulitaka tuwe na tukasema tupate tume huru ya uchaguzi ili kurejesha imani za Watanzania kwamba mchakato wa uchaguzi unaweza ukaleta mabadiliko ya viongozi katika taifa letu, na tukaweza kutatua changamoto tulizonazo kama Watanzania kutoka hapa tulipo kwenda mbele. Unapokuja leo unasema kuwa wajumbe wale wale wa tume ya uchaguzi ambao walishiriki kwenye hujuma ya mwaka 2020 waitwe sasa ni wajumbe wa tume ya uchaguzi kwa sababu wanalindwa na katiba. Katiba inasema kwamba lazima wakae miaka 5. Ndio maana tukasema kulipaswa kuwa na minimum reforms, vinginevyo ni absurdity, ni upuuzi. Unamleta mtu yule yule kusimamia, alafu unasema kwamba ataleta mabadiliko kwa sababu wewe umemuita tu ni mtu huru. Hili ni jambo ambalo haliwezekani. Ili kusignal kwamba we are serious on that, tulibelieve kuwa mchakato huu unaweza kuponya madonda ikiwa dhamira ni ya kweli. It was the first test kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Samia, kama anayo dhamira ya kweli ya kuponya watu ambao ndugu zao wamekufa mwaka 2020. Kama anayo dhamira ya kweli ya kuwaonesha Watanzania kwamba tunao uwezo kama taifa kukaa na kuamua hatima yetu mezani, na mchakato wa kidemokrasia kuwa ni mchakato unaoweza kuaminiwa. Ilikuwa ni testi ya kwanza ni hiyo. Unapofika mahala hiyo tume unaita ndio huru na unataka sasa ianze kusimamia uchaguzi, ACT Wazalendo was there to stand and they give a big signal kwamba hiki sicho ambacho tulikitarajia, na ndio signal tulioitoa kwa kukataa kushiriki uchaguzi kule Zanzibar. It was a strong voice kwamba lazima wajumbe wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi ambao walishiriki kwenye uchaguzi wa mwaka 2020 waondolewe, wajiuzulu, kwa sababu hawawezi kuondolewa kikatiba. The best way wajiuzulu, waone haya ni majaji. Jaji anajua katika mchakato wa sheria, unaposimama mahakamani, mtuhumiwa akasema sikuamini, unapaswa kuachia hiyo kesi ili apatikane jaji ambaye hukumu ikitoka itakuwa inaonekana kwamba hukumu hii ni hukumu ambayo ina haki. Lakini jaji yuko pale na ndio mwenyekiti wa tume, anaambiwa kwamba haaminiki, amesimamia uchaguzi ambao umeleta malalamiko makubwa, kila mmoja anakubali kwamba ni uchaguzi mbaya kuwahi kutokea katika historia ya chaguzi zetu za vyama vingi tangu uchaguzi wa kwanza mwaka 95 mpaka sasa. Unawezaje tena ukaja mbele ukawa na ujasiri wa kung'ang'ania uendelee kuwepo? Kwa hiyo ACT Wazalendo ilikuwa pale kutuma ujumbe kwamba hiki sicho ambacho ACT ilikuwa inakisimamia. Hii sio imani ambayo ACT Wazalendo ilimpa Rais Samia. Hii sio mwelekeo ambao ACT Wazalendo iliona kama taifa tunao uwezo wa kujenga mwelekeo mpya kwenda mbele. Kwa jambo la kwanza naweza kueleza ni kuwa haya ni mambo ambayo yamejengewa mwelekeo na ACT Wazalendo mpaka hapa tulipofika. Sasa nijibu swali lako la pili kuwa mambo yakibaki hivi, ACT Wazalendo mtashiriki kwenye uchaguzi au la? Sasa niseme katika hili, moja kati ya mambo ambayo tumekuwa tukiyasema siku zote ACT Wazalendo kwamba we shall fight to the last drop of our blood. Tutaendelea kupigania mabadiliko haya ya msingi mpaka dakika ya mwisho. It's not a time ya kukata tamaa kwamba hakuna kinachowezekana. Still we have time. Ikiwa dhamira ipo, tunao uwezo wa kuchukua hatua. Na kama unakumbuka vizuri, nikiwa Moshi nilitoa wito kwa wadau wote wa demokrasia. Nikasema this is the time ambapo wadau wote wa masuala ya kidemokrasia, hasa vyama vya siasa vya upinzani, it is a time to join. Ni wakati wa kuunganisha nguvu zetu kwa pamoja kupigania yale mambo ambayo yanayo maslahi kwa taifa letu. Yale ambayo yanatuunganisha ni makubwa kuliko yale ambayo yanatutenganisha.
Hatuwezi kuwa hatuna tofauti zetu, lakini kimsingi tunafika mahala tunakubali kwamba tukienda kwenye chaguzi ambazo CCM wamejiandaa kuhujumu hizo chaguzi, tunakwenda kwenye chaguzi ambazo tunajiandaa kwenda kushuhudia damu ya Watanzania ikimwagika. Tumejiandaa kwenda kushuhudia Watanzania wakiwa disappointed, wakatishwa tamaa kuwa mchakato wa kidemokrasia unao uwezo wa kuamua hatima ya taifa lao. Tunawarejesha Watanzania katika zama ambazo wataishi katika taifa lao kama vile ambavyo waliishi katika wakati wa Mwingereza, katika wakati wa Mjerumani, wakati ambao status ya Mjerumani na Mwingereza ilikuwa ni mkoloni anayeweza kufanya chochote kwa sababu ana nguvu za kijeshi, atapiga watu ambao watakataa anachokisema, ataua yule ambaye hayuko tayari kufuata maelekezo yake, atatishia kila yule ambaye anataka kuwaambia wananchi kwamba tunazo haki ndani ya taifa hili na huyu mtawala hafanyi sawasawa.
Hamuoni hili ndo ambalo linatengeneza double standard kwa ACT Wazalendo kama ambavyo wakati mwingine nazungumzwa, kwa sababu mmekuwa mkitoka wakati fulani kuwa na misimamo mikali kama hii ambayo naizungumza hapa, lakini kuna nyakati mnaonekana wakati mwingine kama mnalegeza. Haya ambayo nyinyi mnayasema wakati huu, inasemekana huko nyuma baadhi ya watu waliwaonya mapema sana, wakati nyinyi mlikuwa mnatoa kauli ya kwamba tuna imani na Samia, watu wakasema sisi mbona tumefanya nayo kazi huyo, tumekaa nayo vikao vingi, lakini mambo hayaendi, na mwisho wa siku mkaonekana wakati mwingine ni kama vile mnatumika kuja kuvuruga harakati za upinzani kuhakikisha kwamba wanaipeleka nchi hii katika sehemu ambayo inahitajika. Leo mnarudi kama kwenye njia ile ile, hamuoni kama mnatengeneza tafsira hasi kwa wale ambao waliokuwa wanawanyoshea kidole mwanzoni na nyinyi mlikuwa muelewi?
Hawa ambao walikuwa wananyoosha kidole na kusema kwamba hawatuelewi tunachokisema sisi, waje waseme wameachieve nini, kwa sababu katika nchi yetu we have ups and down. ACT Wazalendo imeonyesha directions kwamba tunapaswa kufanya nini, na one thing kwenye diplomasia ya ulimwenguni kote, mwanasiasa kiongozi akisema naweza kusema hili, haumwambii kwamba we huwezi kwa sababu nakujua jana ukufanya. Unamwambia okay, let's do. Wananchi wataona kwamba alikuwa anadanganya. Kwa hiyo aliposema Samia anataka mabadiliko, ACT Wazalendo akamwambia okay, there, hiko ndicho ambacho sisi tunakitaka. This is the road. Tukaenda kwenye kikosi kazi. Leo tunayorejea, tunaposema Rais Samia atakuwa mnafiki, tunayorejea kwamba tulikubaliana masuala kadhaa kwenye kikosi kazi, hakutekeleza. Before that tusingeenda, angesema nimewaita hamkuja. Kwa leo tunayo reference. Leo tunasema kwamba tunarejea kuwa tume ya Nyalali iliyoundwa na Rais Mkapa wakati ule ilionyesha aina ya sheria ambazo ni kandamizi na ikataka tufanye mabadiliko. Tunarejea kwa nini? Kwa sababu hiyo tume ilikuwepo na ikafanya ikawa na findings. Leo tulikuwa na kikosi kazi kwa sababu ACT Wazalendo was there to direct kwamba tukutane, tujadili kama taifa, tufike mahala tukubaliane haya ni mambo yanayotekelezeka. Na tulifika hiyo stage. Na leo ukienda kwenye website ya serikali utakuta maoni ya kikosi kazi ambayo rais aliyapokea kama ni tume ya kwake. Kwa hiyo tunayorejea tukisema Rais Samia, hata tukitaka kumpeleka mahakamani Rais Samia mwaka 2025 kama kutakuwa na mauaji kwenye uchaguzi, nasema we gave her all chances ya kuepusha nchi hii na mauaji. Tulimpa nafasi kama rais ya kuhakikisha kwamba anaponya madonda, anawafanya Watanzania waamini kuwa mchakato wa uchaguzi unaweza kuwa huru, unaweza kuwa wa haki na yule aliyochaguliwa anaweza kutangazwa. Kuwafanya Watanzania waamini kuwa demokrasia inaweza kufanya maamuzi katika taifa lao na wananchi wakachagua wanachokitaka. Na hiki ndicho ambacho alikisema. Kwa hiyo it is not a matter ya kuwa Samia akisema nataka kufanya hivi ukamwambia wewe huwezi kwa sababu tunakujua jana ilikuwa no. Sasa unataka kufanya hivi, that's good. Hem, tufanye. Akifika mahala hajafanya, there you tell the people kwamba huyu mtu ni muongo, tulimpa fursa hakutekeleza. Yeyote yule ambaye anasema alipiga kelele huko nyuma akasema anafanya, in fact hakuna alichokifanya. Na ndio maana kama chama kiongozi, I do call for all stakeholders kwamba kuna mambo tulitofautiana. Kuna watu ambao walikuwa wanaisema ACT, wanasema ACT nini, lakini kuna watu wamempa tunzo Rais Samia katika nchi hii kwa mambo ambayo hayajulikani walikubaliana nini. ACT Wazalendo hatujawahi kutoa tunzo. Siku zote tumeonesha tunapaswa kufanya nini, serikali inapaswa kufanya nini ili tutoke.
Lakini mmekuwa front wakati mwingine kukubaliana na kupongeza baadhi ya jitihada, hata hii michakato unayosema nyinyi mli miongoni mwa watu ambao mlisema mnakubali.
Yes. Na michakato hii imetupatia, let me give you kwamba michakato hii ilitufanya tupate ripoti ya kikosi kazi.
Kitendo cha kukubali peke yake maana
Leo tunaweza kusema kwamba jitihada za ACT Wazalendo kukutanisha stakeholders wa demokrasia katika nchi hii ilizalisha ripoti ya kikosi kazi ambayo sote tunaweza kuirejea.
Rais anaweza kuirejea, mtu yoyote Mtanzania akisema jitihada gani za kurejesha demokrasia katika nchi hii zilifanywa baada ya awamu ya sita kuingia madarakani, atarejea ripoti ya kikosi kazi. And that is an effort of ACT Wazalendo. We have something to touch. Unaweza kuwa na kitu cha kushika. Leo tunazo sheria tunazosema hizi sheria zimepitishwa, hazitekelezwi. Leo tunasema sheria ya Tume Huru ya Uchaguzi. Wajumbe wa tume ya uchaguzi ambao walichaguliwa na wakaapa mbele ya rais kwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, leo wamebatizwa, wanaitwa kwamba ni wajumbe wa Tume Huru ya Uchaguzi. Hata mtu yeyote yule katika michakato ya kisheria, sisi tunajua rais leo anachagua mawaziri, lakini mawaziri hao akiwabadilishia wizara, yani anamtoa waziri ambaye aliapa kwa rais huyo huyo, lakini leo anatoka wizara ya ulinzi anakwenda wizara ya afya, anakuja kuapa tena. Hawa hawajaapa kuwa ni wajumbe wa Tume Huru ya Uchaguzi, wanapaswa kutoka. So we can stand kwamba hawa ni watu ambao hawapo pale kisheria, walipaswa kuapishwa upya, na ili uapishwe upya lazima uwe appointed. Ili uwe appointed, sheria imeweka mchakato wa namna ambavyo wajumbe wa Tume Huru ya Uchaguzi wanapaswa kupatikana. Kwa hiyo tumeachieve. Leo tunayo sheria ambayo tunasema serikali inahujumu huu mchakato wa kisheria na inafanya kitu ambacho ni cha kipuuzi. Kwa hiyo ACT Wazalendo ambayo imedrive nchi leo inayo reference kwamba ilikuwa na kikosi kazi. ACT Wazalendo imedrive nchi leo inayo reference kwamba inayo sheria ambayo inataka uchaguzi wa serikali za mitaa usimamiwe na Tume Huru ya Uchaguzi. Before that hatukuwa nayo. Kwa hiyo huwezi kusema nothing has been achieved. It's ACT Wazalendo showing where can we start and where we are. Tuko wapi? Tulipo sasa tunazungumzia serikali ya Chama cha Mapinduzi haitekelezi sheria iliyopitishwa na Bunge. Sheria ya Bunge inataka uchaguzi wa serikali za mitaa usimamiwe na Tume Huru ya Uchaguzi, wanajiandaa usimamiwe na TAMISEMI. Leo tunaweza kusema kwamba rais amehujumu maoni ya wadau na wanademokrasia katika nchi hii yaliyotoka kwenye kikosi kazi, kwa sababu tuna reference kuwa tulifika mahali tukajadili, tukakubaliana kwamba kuna tatizo na kuliweka kwenye record hilo tatizo. Vinginevyo kila mtu angesema tu hatuna tatizo. Sababu leo unaweza kumuuliza mtu kwamba kwa nini tulikutana kwenye kikosi kazi kama hatukuwa na matatizo kwenye uchaguzi wa mwaka 2020? Kwa nini rais aliunda hicho kikosi kazi kama hatukuwa na shida kwenye mfumo wetu wa uchaguzi? Okay, matokeo ya hiyo kikosi kazi ni nini? Kama kile wale ambao walisimamia uchaguzi wa mwaka 2020 ndio hao hao wanatakiwa wakasimamia uchaguzi wa mwaka 2025. Kwa hiyo mimi nachoweza kukubaliana na wewe ni kwamba ACT Wazalendo ni chama kinachoonesha wakati wote tunawezaje kutoka na kwenda mbele. Na mtu akija kama mnafiki, itafika mahala itamuanika hadharani kwamba huyu ni mnafiki, anachokisema sicho anachokitekeleza.
Kwa hili la kuonyesha kwamba ninyi kwamba mnatumika, na bila shaka mazungumzo haya na kauli hizi mmekuwa mkizisikia, mmekuwa mkiona mijadala katika mitandao ya kijamii na maeneo mengine kama hayo. Tafsiri yake ni kwamba mkubaliani moja kwa moja na hizi kauli zinaeleza kwamba pengine kuna nyakati mnatumika kwa ajili ya kutengeneza tension ili kuharibu fursa za wapinzani wengine kupenya na kuchukua nafasi zao.
Haya ni madai ya mtu ambaye amepoteza uelekeo. Yaani ACT Wazalendo ni chama ambacho katika nchi hii ndani ya miaka 10 kimeweza kuwa ni chama kinachoshiriki uundwaji wa serikali na Chama cha Mapinduzi Zanzibar, kwa sababu kilikidhi matakwa ya kidemokrasia. Ni chama ambacho ndani ya miaka 10 leo hii ukiitisha uchaguzi huru na haki Zanzibar, ACT Wazalendo inakwenda kuunda serikali Zanzibar. Leo CCM hailali Zanzibar kwa sababu ACT Wazalendo imesimama kama chama kinachotaka kuiondoa madarakani. Leo hii CCM inatiwa kitanzi kwa sababu ACT Wazalendo iliifikisha mahali rais wake akaunda kikosi kazi, na matokeo ya kikosi kazi CCM inaona ni moto, hawawezi kula. Leo hii ACT Wazalendo ilimfikisha mahala makamu mwenyekiti wa CCM ndugu Abdulrahman Kinana alikuja hadharani kwenye mkutano mkuu wa ACT Wazalendo akakiri kwamba uchaguzi wa mwaka 2020, uchaguzi wa mwaka 2019 ulikatisha tamaa wa Tanzania. Ni ACT Wazalendo iliyo drive to that much. Kwa hiyo akija mtu mwingine anatoa hayo maoni yake ambayo kwa kweli ni baseless, aje na basis kwamba kwa nini anaona hivyo, ACT Wazalendo iko katika perspective hiyo, aje na hawa wanaosema waulizwe. Yaani nashangaa Mtanzania aweze kuuliza yule alompa tunzo Rais Samia kwamba amefanya vizuri, ana base gani? ACT Wazalendo imeachieve masuala kadhaa ambayo leo yanaweza kuwa reference kuwa ipo hujuma ya wazi Inayoweza kufanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. So it's in record kwamba ni chama kilichoibuka ndani ya miaka 10. Kuna vyama vina miaka 30 hapa vimepotea kabisa. ACT Wazalendo always there to stand. Akitokea mtu anasema kwamba ACT Wazalendo inataka kutumika na CCM, unajiuliza ilikuwaje vyama vingine vyote hivi ambavyo vimepoteza uelekeo wake havina safari. One thing kwenye historia ya vyama vya siasa Tanzania ambayo ni muhimu sana kwa wapinzani wakaishika ni kuwa kumekuwa na dhana kila chama kinapokuja kuwa kikubwa na kinatishia chama kingine cha upinzani kuanguka kwenye position yake, kukiita hiki kinatumika na Chama cha Mapinduzi. Mimi nilikuwa CUF wakati nikishuhudia Chadema ikikua. Naweza kueleza gazeti la kwanza Mwananchi liliandika baada ya kufanya uchambuzi kuwa Chadema inakuja kuwa chama kikuu cha upinzani. Mimi nilikuwa wakati ule tena ni mwanafunzi tu, sikusoma gazeti la Mwananchi kwa miezi hii mitatu nikiamini kwamba ni gazeti linalotumika. Lakini nilikuja, hiyo haikubadilisha ukweli kwamba baadaye Chadema ilikuja kuwa ni chama kikuu cha nini? Cha upinzani na kiliondoa CUF. Wakati ule watu wote tulipokuwa CUF tulikuwa tunasema Chadema inatumika na Chama cha Mapinduzi. Na leo wanaoongoza kusema hivi wanaona kitisho cha ACT Wazalendo, wanaiona ACT Wazalendo ikiwaondoa kwenye position yao. Lakini ACT Wazalendo kama chama kiongozi, tunachowaambia watu wote, historia hii haitujengi kama wapinzani. Wapinzani tunapaswa kuunganisha nguvu kuhakikisha kwamba tunaiondoa CCM madarakani, and that potential tunaiona ACT Wazalendo, lakini tunaiona nguvu hizi zikiunganishwa kwa pamoja, na badala ya kuchomana mishale kuunganisha fikra na nguvu tulizokuwa nazo kuhakikisha kwamba tunakwenda mbele.
Lugha rahisi makamu ni kwamba haya yanazaliwa kwa sababu ya ACT Wazalendo inatishia uhai wa Chadema.
That's obvious kwa sababu wanaoeleza katika kiwango kikubwa jambo hili ni wao ndugu zetu, lakini I called, mimi sio muumini wa kuanza kushambuliana na chama kingine cha upinzani, isipokuwa ninachokisema hofu hii ambayo vyama vya upinzani imekuwa ikivijenga na kudhani kuwa kwa kuviita vyama vingine ni Chama cha Mapinduzi itafanya vyama hivyo visikue, hiyo haitowezekana. Wale waliosema hivyo walishuhudia ACT Wazalendo inakuwa ndio chama kilichopata sifa ya kuunda serikali ya umoja wa kitaifa Zanzibar. Leo ina mawaziri, inaye makamu wa kwanza wa rais kule Zanzibar. Ndio chama ambacho leo kukiwa na uchaguzi huru na wa haki Zanzibar kinakwenda kuunda serikali Zanzibar. Mtu akibaki badala ya kufanya kazi ya kujenga chama, kazi ya kujenga taasisi, kazi ya kukabiliana na hujuma zinazofanywa na Chama cha Mapinduzi kuhujumu vyama vya upinzani, akaiacha hiyo, akaanza kufanya kazi ya kufikiri kuwa chama gani kipya cha upinzani kinaweza kuchukua nafasi yangu, atadondoka na atajikuta wapinzani badala ya kutumia potential ambayo mwenzetu alikuwa nayo na potential mpya inayokuja zikaunganisha zikatengeneza a major blow itakayoondoa CCM madarakani, itakuwa tunarudi nyuma. We are not supposed to compete kuwa chama kikuu cha upinzani katika nchi hii, kwa sababu CCM imeshahujumu taifa hili. Taifa hili leo lina serikali ambayo imefeli kwenye kila eneo. It's a failed state ambayo inapaswa kuondolewa madarakani. Ni kituko sana kwamba wale wanaotaka kuiondoa madarakani badala ya kufikiria namna ya kuunganisha nguvu wanaanza kufikiria kutuhumiana wao wao kwa wao. We need to join our force kuondosha changamoto ambazo zimefanya Chama cha Mapinduzi kiendelee kuishi hata baada ya mfumo wa vyama vingi vya siasa kuanza. Leo ndugu zetu wa Afrika Kusini wameiondoa ANC kubaki kuwa ni chama kinachoweza kuongoza ndani ya miaka 30, wamepata uhuru mwaka 92. Leo hii wanaweza kuweka kiongozi wanayemtaka. Sisi tumeanza mwaka 92 hapa tumepata tumeanza mfumo wa vyama vingi mpaka leo tunakwenda miaka 30 sasa. Tunapaswa kuiondoa CCM madarakani kwa sababu kila siku hali imezidi kuwa mbaya. It's a time for all stakeholders kusimama pamoja na kuonesha safari. Na kama mtu ataamua kuwekeza kwenye kushambulia vyama vingine, ACT Wazalendo will not work for it. Itasimama kupigania safari yake, na safari hii kila mmoja anaishuhudia ikikua kila siku, na kelele zilizopigwa wanasema nyakati nyingine ukisikia ukiwa na safari ukasikia mbwa anabweka uko njiani ukaanza kutaka kujibishana na kila mbwa anayebweka, hautokwenda hiyo safari. ACT Wazalendo inakwenda mbele. Yeyote ambaye anataka kwenda kwenye safari hii tutashikana naye mkono ili kuhakikisha kwamba tunafikia pale ambapo tunataka kufika.
Wale ambao wanakosoa misimamo ya ACT wamekuwa na mifano kadha wa kadha ambao wamekuwa ikiitoa. Hivi karibuni mlikuwa na kiongozi wa chama alitoa maazimio ya kamati kuu hasa kwenye serikali ya umoja wa kitaifa ambayo umejinasibu hapa kwamba mmekuwa na pawa kubwa na pengine mnajinasibu kwamba huenda uchaguzi ukiwa leo mna uwezo wa kuiongoza serikali. Lakini Ikatoka tamko kutoka kwenye la kamati kuu ambalo wewe pia ni mjumbe kwenye kikao hicho kwamba mkubaliane na mwenendo wa serikali ya umoja wa kitaifa namna unavyokwenda, na pengine mnaweza mkaachia ngazi kwa maana ya kujiondoa katika serikali ile. Mengi yakazungumzwa na wale wale ambao kimsingi hawakubaliani na misimamo yenu wakasema huu ni moto ambao wa kifuu tu, baada ya siku mbili utazimika na ACT watakuja kuzalisha jingine. Kabla maneno yao pengine hayajaangukia chini, ni kama kumekuwa na ukimya umetamalaki, limekuja swala la kukataa wajumbe wa tume ya katiba, wajumbe wa tume huru ya uchaguzi. Amuoni kama haya mambo kutokuwa na mwendelezo uliokuwa thabiti pengine ndio inaweza ikachochea na watu kuamini kile wanachokiwaza mara zote, licha ya utetezi ambao mnakuwa mkitoa mara kwa mara?
Mambo yote yamekuwa na mwendelezo thabiti kabisa. Tumeonyesha changamoto zilizopo kwenye serikali ya Rais Mwinyi, tumeonyesha changamoto ambazo zimekuwepo, yale mambo ambayo tulipaswa kuona yanafanyiwa kazi hayakufanyiwa, na ACT Wazalendo tukasema kuwa kama mambo haya hayafanyiwi kazi tutatoka kwenye serikali ya Rais Mwinyi. Na tukasema tutakutana na Rais Samia, tutakutana na Rais Mwinyi na tukawaandikia na tumekutana nao. Sasa masuala yanayokuja baada ya hapo, tunayo kikao cha halmashauri kuu hivi karibuni, na ACT Wazalendo itatoa mrejesho juu ya yale ambayo yamekuwa pledge yamefanyiwa kazi na yale ambayo hayakufanyiwa kazi ili kupima status. Kwa hiyo na muhimu kuliko yote ni kuwa tuliposema tumefika mahala tunaona kiza, na kama masuala haya ya basic hayafanyiwi kazi tutapaswa kutoka kwenye serikali. Tukasema tutakwenda kumuona Rais Mwinyi, tutakwenda kumuona Rais Samia kwa ajili ya kueleza kwamba enough is enough, kwa sababu wao ndio ambao tumezungumza nao mara zote tulipoona kuwa tunapaswa kurekebisha masuala kadhaa. Sasa it's high time tutakapokutana na halmashauri kuu hivi karibuni kutoa mrejesho juu ya yale ambayo kamati ya uongozi inaona ni masuala kadhaa. Na of course funny enough yako mambo tunaona yamefanyiwa kazi. Though maoni yetu ni kuwa kuna mambo basic hayajafanyiwa kazi. Tutakwenda kutoa mrejesho na ACT Wazalendo hai hesitate, kwa sababu hakuna inachopata kwenye serikali moja ya kitaifa ukiondoa kuwa inatengeneza stability ya kiuchaguzi. Na of course hatujawahi hata mara moja kushindwa kusimamia kile ambacho tunakiamini. Tunafanyia kazi kile ambacho tunakiamini na tunakwenda. Safari yetu siku zote imekuwa ni yenye kueleweka. Tuko wapi, tunakwenda wapi.
Hayo unayosema kwamba angalau yameanza kutekelezwa, yametekelezwa kabla ya tamko lenu ama yametekelezwa baada ya tamko lenu hili la juzi?
Basically yako mambo ambayo tutakwenda kuyatolea taarifa halmashauri kuu. Kwa hiyo mimi nachodhani nachoweza kusema for the time being, tunaweza kueleza mrejesho wa jitihada za kwanza za kamati ya uongozi mpaka pale ilipofikia, na maoni yetu kamati ya uongozi baada ya yale ambayo tunaona yamekwenda mbele kwamba tunaweza kufanya nini kwenda kwenye hatua inayofika. Kwa hiyo nachoweza kusema katika mazungumzo yetu haya sio kutoa byline kwamba kamati ya uongozi sasa inasemaje. After all mimi sio msemaji wa kamati ya uongozi, isipokuwa ninachoweza kueleza ni kuwa wajibu tuliokabidhiwa na kamati kuu wa kwenda kukutana na viongozi wakuu wa nchi na kueleza kwamba if this is the line hatuwezi kwenda mbele, of course tumeufanya. Wakati tulionao sasa ni wa kwenda kutoa feedback kwa yale ambayo tunadhani baada ya pale yamekuwa na mrejesho na kuwaeleza pia maoni yetu baada ya kuona huo mrejesho, and then we shall come back.
Wewe kwa nafasi yako ni mlezi wa ngome ambazo zipo kwenye chama chako, kwa maana ya ngome ya vijana, ya wazee, lakini pia ngome ya wanawake. Na niwapongeze kwamba kwa mara ya kwanza mmetupa takwimu kwamba mmeweza kufanya uchaguzi ambao umekuweka wewe madarakani pia kwa maeneo yote ya nchi yetu. Lakini kwa namna gani mnatengeneza kwa nafasi yako sasa kama mlezi wa mabaraza ngome hizi, na umekuwa na kazi kubwa ya kujenga misingi ya chama. Hili ambalo mnayazungumza hapa maana yake haiwezi kufanikiwa kama sio kuwa na misingi imara hasa kule chini. Moja ya jambo ambalo tunazungumza kwamba huenda mna watu ambao labda kwenye kata wawili watatu wamechaguana ndio wamekuja ukando, mnaona kwamba kila eneo mna watu. Kwa namna gani mnaweza mkaprove wrong kwamba tuone sio tu hawa tunaowaona kwenye vikao vya maamuzi, kwa maana ngazi ya viongozi wa kata, sijui matawi, sijui mpaka kufika ngazi yenu ya kitaifa, lakini tuna wanachama ambao ni wafia timu kabisa kwenye ACT Wazalendo.
ACT Wazalendo leo ina chama Mbarali. Ilishiriki uchaguzi mkuu, uchaguzi wa marudio Mbarali, na kilikuwa ni chama cha pili kilichopata kura nyingi sana. Na of course uchaguzi ulihujumiwa. Mbarali ni Mbeya, nyanda za juu kusini. Mtu asingeweza kudhani kwamba ACT Wazalendo ingeweza kutoa upinzani mkubwa nyanda za juu kusini.
ACT Wazalendo leo imekwenda kufanya mkutano wa kidemokrasia Moshi, kaskazini mwa Tanzania, eneo ambalo hakukua huko nyuma, pengine mtu angeweza kutilia mashaka kama ACT Wazalendo ingeweza kufanya au kuchagua Moshi kuwa ndio eneo itakalokwenda kufanya mkutano wa kidemokrasia. ACT Wazalendo ina chama Mwanza na inao viongozi kutoka Mwanza. Tumefanya programu nyingi Mwanza. ACT Wazalendo ipo kusini mwa Tanzania, Lindi, Mtwara, Ruvuma. Haya ni maeneo ambayo ACT Wazalendo ipo. ACT Wazalendo imefanya uchaguzi ambao viongozi kutoka kwenye majimbo 264 iliyopo katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wawakilishi wake walikuja kushiriki. Hasa kama kuna mtu anatilia shaka, this is his or her business. Na sisi hatuko hapa kujadili business za watu wengine. ACT Wazalendo tumetimiza, tumeitisha mkutano mkuu wetu, na of course watu walikuwa wanaona chaguzi zetu kwenye ngazi za majimbo zilikuwa hot, chaguzi zetu kwenye mikoa zilikuwa hot, zilipokuja kwenye uchaguzi mkuu ulikuwa hot. Kwa hiyo uchaguzi wa ACT Wazalendo ulikuwa unauona. Kuna watu wanafanya chaguzi zao huko, hujui kama huko chini kuna chaguzi. Unakuja kusikia tu kwenye level za kanda, level za mikoa, ndio unasikia uchaguzi. Yaani ACT Wazalendo ulikuwa unauona uchaguzi kuanzia kwenye majimbo, unauona uchaguzi kuanzia kwenye kuja kwenye mikoa, unauona uchaguzi wa chama taifa. Sasa mtu ambaye ameshuhudia michakato hiyo ya uchaguzi akasema ana mashaka, hayo ni maradhi ambayo tiba yake asubiri mwaka kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu aje ashuhudie matokeo makubwa ambayo ACT Wazalendo inakwenda kuyatangaza.
Kwa muktadha huo sasa, mkakati wenu ukoje kwa wakati huu, licha ya kwamba bado mnasubiri kutoa tamko rasmi kama ulivyosema, kwa maana ya kuwatengeneza kikamilifu ili kuhakikisha pengine mnapata nafasi kubwa zaidi kwenye serikali za mitaa? Maana yake ndio watu wengine.
Ngome za vijana zinafanya kazi, na leo walikuwa na function. Ngome ya wanawake inafanya kazi, na ngome ya wazee wajibu wake mkubwa kwa kweli ni kushauri na kuhenda mambo. Utegemee wao wanakimbia kimbia. Utulivu wa chama hii ni kutokana na maarifa na busara walizokuwa nazo wazee wetu ambao kwa kweli wamekuwa wakisaidia sana kwenye kuhendo masuala na kuona kwamba mchakato wa ukuaji wa chama hiki unakuwa ni wenye tija kwa Watanzania. Kwa hiyo kazi za ngome za vijana zinafanywa vizuri na wanaendelea kufanya vizuri. Hakuna mtu hamjui mwenyekiti wa ngome ya vijana ya ACT Wazalendo hapa nchini, ndugu Abdul Nondo. Ukija hapa Tanzania ukasema unataka kukutana na vijana ambao wanaweza kucomment kuhusu masuala ya vijana, ukitaka vijana 10 huwezi kupoteza vijana watatu mpaka wanne wanaotoka ACT Wazalendo. Na vijana akina Nondo, akina Ndolezi wamekuwa ni vijana wanaotegemewa vizuri sana. Kwa hiyo tunayo timu nzuri ya vijana inafanya kazi vizuri na kila mmoja anaiona. Leo tulikuwa na mahafali ya vijana wetu wanaomaliza vyuo vikuu. Kwa hiyo we work kwenye hiyo branch na inafanya kazi vizuri sana. Tunayo ngome ya wanawake inaongozwa na Majaneti Rite. Juzi kwa naona palipotokea zile changamoto za kina Makonda kushambulia wanawake, CCM walivyolia, lakini muongozo uliotolewa na ngome ya wanawake ACT Wazalendo kwamba hawakupaswa kulia, ni mtoto wao alipaswa kuchukua hatua. AOBs. Kwa hiyo tunaona ngome zetu ziko active, tunakwenda kwenye chaguzi hizi kama chama tukiwa tumejiandaa vizuri sana. Na ndio maana kazi kubwa tunayoifanya ni kutaka kuwa tuwe na chaguzi ambazo zitakuwa ni za haki, za kuaminika na huru, ili vyama vipimwe kwa namna vile Watanzania wanavyoviamini. Wajibu huo ndio wajibu ambao tunaubeba na kweli tunaufanyia kazi kwa kiwango kikubwa sana, na niendelee kutoa wito. Juzi najua watu wa tume huru ya uchaguzi wanasema tumekuwa tunawataka watoke, tuna mislead watu. Still tunasema wajumbe wa tume huru ya uchaguzi wanapaswa kujiuzulu. Hawana uhalali wa kisiasa. Hawana uhalali wa kisiasa na kuaminiwa na Watanzania kuendelea kubaki kwenye ofisi ile na kusimamia mchakato utakaoamua hatima ya Watanzania, mchakato wa uchaguzi. Hawaaminiki. Wanapaswa kujua kuwa unapokuwa jaji, unapofika mahala hauaminiki na kuna ushahidi wa kwa nini watu wasikuamini, unapaswa kujiuzulu. Kwenda kuegemea kwenye sheria kwamba unalindwa mpaka miaka 5, swala ni kwamba utakachokisema kitaaminiwa. Unajiandaa Watanzania wakifika mahala kutokea mauaji mwaka 2020 25, kwa nini wewe usionekane kwa ni mtu ambaye uling'ang'ania hatima mbaya ya taifa lako?
Hebu wawe wazalendo basi, wawe wazalendo ambao wanaweza kuona kuwa michakato ration, kwa nini watu walikutana kwenye kikosi kazi, kwa nini kulikuwa na maoni ya kubadilisha sheria zetu za uchaguzi ili sheria zetu za uchaguzi zikaakisi matarajio ya Watanzania. Leo unapokuwa wewe ambaye hukuaminika ukafanya watu wajadili, watuende, chaguzi zimekuwa mbaya, chaguzi zimekatisha tamaa Watanzania, na wewe ndio ulikuwa ofisini hayo yakitokea, unapata wapi ujasiri leo wa kusimama bila aibu mbele ya Watanzania na ukasema kuwa unao uwezo wa kusimamia uchaguzi huru na haki kwa sababu katiba imekupa miaka 5? This is quite unfair. Ni jambo la mwisho kabisa kutegemewa kufanywa na watu ambao wanayo hadhi ya kuwa majaji.
We ni waziri mkuu kivuli na kwa namna moja ama nyingine ni kiongozi kwenye baraza kivuli la mawaziri ama ofisi ya wasemaji wa sekta wa chama chako. Mpaka sasa tathmini yako ikoje kwa muda mfupi tangu umeteuliwa kwenye nafasi hiyo?
I'm so proud na baraza kivuli la ACT Wazalendo. Limekuwa likifanya kazi nzuri sana. Katika kipindi kilichopita hapa kulikuwa na budget na wote tunajua kwamba kipindi ambacho bunge lina debate namna ya uendeshaji wa serikali ni kipindi cha bajeti. Na ndio maana kabla ya bajeti mnaanza kusoma ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali ili yule kama public eye, kama jicho la Watanzania kuliambia bunge ambalo linatarajiwa bunge kuwa ndio eneo linalowakilisha Watanzania wote mambo yalivyokwenda katika miaka iliyopita. Na baada ya hapo mnakwenda kujadili masuala yalivyokwenda kwenye wizara mbalimbali. ACT Wazalendo katika kipindi hiki cha uhai mfupi wa baraza letu jipya la mawaziri limefanya tremendous work. Limeonyesha namna ambavyo katika taifa letu kumekuwa na hujuma za kushindwa kutumia vizuri rasilimali za taifa letu, namna ambavyo fedha zinazokusanywa katika taifa hili zinavyotumiwa vibaya na serikali, wizi unaoonekana, namna ambavyo watu wanashindwa kuwajibika, miradi ya maendeleo inavyohujumiwa, tunavyokuwa na miradi ambayo imetekelezwa in a substandard, na kuonesha namna wizara mbalimbali zilivyofanya kazi katika chini ya kiwango na pengine nini kinapaswa kufanywa ili kutoka hapa tulipo kuweza kwenda mbele. Hii ni kazi ambayo imefanywa katika kipindi hiki kifupi, na ukimuuliza Mtanzania yeyote atakuwa anaiona kazi hiyo ikifanywa na ACT Wazalendo.
Kwa hiyo ndio kusema ya kwamba pengine tuje tutaona mabadiliko makubwa zaidi chini yako katika baraza hili hasa katika siku za usoni.
Naam, tunategemea kuwa na mambo mazuri na makubwa zaidi. Na katika kipindi cha siku mbili tatu hizi tumekuwa na kujifua baraza kivuli letu, tumekutana na mawaziri wote ili kuona tumefanya kazi gani, tunapaswa kufanya kazi gani. Na kwa sababu tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, ninaamini timu ya mawaziri na manaibu mawaziri inayoongozwa au inayosaidiwa na timu yetu ya utafiti ya baraza kivuli la mawaziri itasaidia sana kujenga haiba chanya ya chama chetu kwenye mwelekeo wa kisera na kuonesha mambo yanayopaswa kusimamiwa kuelekea kwenye chaguzi za serikali za mitaa ili wananchi wakafanye maamuzi kwa kujadili masuala. Tunataka kuona kuwa baraza kivuli la mawaziri linaongoza mwelekeo wa kisera na linasaidia kutengeneza ilani bora ya chama chetu kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 kwa kuonesha nini kilichopo, nini kinapaswa kufanywa na upi ni mwelekeo wetu kama chama.
Kwa tulikuwa tunaelekea ukingoni, liko jambo linazungumzwa ya kwamba safu yenu mpya pamoja na mambo mengine bado ina kivuli cha Zitto Kabwe. Kwa namna gani mnaweza mkafanya ili kivuli hiki kisionekane kunyoshwa kidole mara zote? Maana inaonekana kila wanapofanya kazi nyuma yake Zitto yuko, na bado inaonekana kuna taswira ya Zitto. Kwa hiyo maana yake ni kama wenyewe mmeshindwa kusimama kwa sababu Zitto amekuwa mwandamizi kwenye chama hiki. Kwa namna gani mnaweza mkajivua hiyo na tumuone Mchinjita, tumuone Semu, tumuone Jussa na wengine ambao kimsingi tunaamini sura mpya kwenye safu ya uongozi?
Huwezi kuondoa nafasi ya Nelson Mandela kwenye siasa za Afrika Kusini. Huwezi kuondoa nafasi za Mwalimu Nyerere kwenye siasa za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Zitto Zuberi Kabwe ni kiongozi wa kwanza wa chama hiki, alifanya kazi nzuri. Tunaposema ni miaka 10 ya ACT Wazalendo kupiga hatua kubwa, unazungumzia kazi ambayo yeye kama kiongozi wa chama aliifanya. So we are proud na kazi ambayo ameifanya, na sisi tunadhani tunapaswa bado kuendelea kutumia sehemu ya uzoefu aliyokuwa nao. Kwa hiyo tumefanya mabadiliko, tuna safu mpya ya viongozi na inafanya kazi zake. Pale inapohitaji ushauri kwa Zitto Kabwe, haitoacha kwenda kuchukua ushauri kwa kusema kwamba kwa kufanya hivyo kutakuwa na kivuli cha Zitto Kabwe. Pale ambapo itakuwa inafanya kazi, haitoacha kubeba ile misingi bora iliyokijenga chama hiki kikapata mafanikio kwa kusema kwamba eti kwa kufanya hivi itakuwa inaonekana inafanya kama vile alivyokuwa anafanya Zitto Kabwe. Zitto Kabwe ni sehemu ya rasilimali za chama hiki, na bear in mind Amestaafu uongozi wa kuwa kiongozi wa chama kwa sababu ya katiba, sio kwa sababu ya umri. Still ni brain ambayo inatumika katika nchi. Leo alikuwa chuo kikuu cha Dar es Salaam, anatoa maoni yake na anakwenda mbele, na tunadhani chama chetu kina resources, yeye na watu wengine ambao tutaendelea kuwatumia kujenga taswira chanya ya chama chetu.
Nje ya majukumu yako ya kichama, kama makamu mwenyekiti, kama waziri mkuu kivuli, unafanya nini?
Mimi ni mwalimu na nafanya kazi ya kuendesha vituo mbalimbali vya elimu, na nimefanya kazi hiyo nchini. Nimeshiriki kuanzisha na kusimamia vituo zaidi ya 50 vya elimu sekondari, primary na vyuo katika nchi yetu. Kwa huo ndio wajibu wangu, na kweli I'm proud to be a teacher. Ndio maana mara nyingi najitambulisha kama mwalimu. Kwa mimi ni mwalimu, na pale ninapopata nafasi na kwenda kufundisha, lakini niko proud kusimamia vituo mbalimbali vya elimu ambavyo nimekuwa nikivisimamia na vinafanya vizuri.
Mtu ukitembelea nyumbani kwako, ni kitu gani ambacho pengine kwa chakula cha haraka haraka ambacho hawezi kukosa kukipata kutokana na mapenzi yako wewe?
Kwa kweli ukija nyumbani kwangu hautokosa kuku, hautokosa samaki, kama vitu ambavyo kwa kweli I'm passionate na kula vizuri. Yaani ukiandaa chakula kama hamna kuku kwa kweli utakuwa hujaandaa vizuri iko chakula.
Na kwa namna nyingine kwenye ni mtu wa michezo ama burudani, nini ambako umekuwa ukiangukia kwenye maeneo hayo?
Kweli mimi napenda mpira wa miguu na mimi ni fani wa Mwananchi Afrika, na mwaka mzuri, tumekuwa na miaka mizuri mara zote.
Ni Yanga. Kwa mwaka mzuri kidogo.
Kwa hiyo nafurahi kuwa niko timu yetu inafanya vizuri. Wananchi wanatimiza wajibu wao wa kuwapa furaha wa Tanzania, na unaiona Young Africa ikiendelea kutawala soka la Tanzania na sasa inakimbilia wigo wa Afrika.
Ingawa wenzenu wanajipanga kidogo.
Kujipanga ni mchakato wa kawaida, tunawakaribisha, lakini muhimu ni kuwa Yanga ndio bingwa miaka mitatu hii, na wao wanaendelea kujipanga kwa miaka mitatu. Kwa hiyo tunawatakia kila laheri.
Kwa ujumla, wakati kama tunamaliza, unaiona wapi ACT kwa miaka mingine? Mmeachiwa miaka 10 hii ikiwa hapa. Basi na shaka nyinyi mna utawala wa miaka 5, lakini mnaweza mkatazama vision ya miaka mingine 10 mbele.
ACT Wazalendo ni chama ambacho kinakwenda kuongoza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kinakwenda kuongoza serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Imeonesha capacity hiyo, leo ina baraza la mawaziri, inaweza kuendesha nchi hii. Na leo ukizungumza baraza la mawaziri kivuli ambalo limesymbolize kwamba ni chama ambacho kikipewa serikali leo kinao uwezo wa kuongoza na tukaenda mbele.
Nazungumzia baraza la mawaziri kivuli.
ACT Wazalendo leo ina makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar ambao wajibu wake kwa kweli ni kuongoza serikali ya Zanzibar. Na ukimuona Othman Masoud unamuona rais wa Zanzibar ajaye.
Nikushukuru sana kwa muda wako.
Asante sana.
Asante sana. Ni Isiaka Rashidi Mchinjita ambaye ni makamu mwenyekiti wa ACT Wazalendo Tanzania Bara, lakini kama itoshi yeye ndiye waziri kivuli katika baraza la mawaziri kivuli la chama cha ACT Wazalendo. Imekuwa ni kama tamaduni.
Naam.
Dorosemo amekuwa makamu mwenyekiti, watu wakasema hivi ni katiba ama imekuja tu yani
Ni uteuzi tu, maana angeweza kuteua yeyote yule. Katiba hailazimishi makamu mwenyekiti ndo awe waziri mkuu kivuli. Kwa mimi namshukuru.
bila shaka mjadala uliuona wakati ule akasema imekuwa ni kawaida ama imekuwaje? Asante sana bwana.
Asante bwana, nashukuru. Asante.
Asante sana kwa niaba ya wote. Dishon Linus alikuwa kwenye upande wa kamera. Mimi ni Raidhan Mohamed. Uwe na wakati mwema.